Kabla sijaendelea, ningeomba waimbaji ambao tumetoka hapa tusimame. Kama unajua tu umeimba hapa, simama tu. Kwani wamebaki wachache na hatujamaliza ibada. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo sababu gani? It's very bad uimbe washiriki wakikubaki, alafu unaenda unaacha washiriki wakiendeleza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Nakuanga mbaya hivyo. Nimesema hivyo sababu katika ushuhuda na katika mwelekezi nimesikia akisema kwamba waimbaji wako na tabia ya kutoingia katika maombi na kutofanya mazoezi kabla waimbe katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujakanyaga madhabahuni, unapaswa kuwa mtu ambaye umeenda mbele za Mwenyezi Mungu kivyako. That's individual. Bwana Yesu asifiwe. Wachana as a group, because as a group you may get confusion. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kwa waimbaji, niko karibu kumaliza kuhubiri. Nimeanza kwa waimbaji nikiteremka. There is a benefit that you can give. Unapata base kidogo tafadhali. There is a benefit that you can give to the congregation when you sing. Bwana Yesu asifiwe. There is a benefit that you can get on yourself when you sing. Bwana Yesu asifiwe. We are not just here to make the congregation proud, but we don't enter into the presence of God the way supposed. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si wanamuziki. Haleluya. Sisi ni watumishi. We are not artists. We are worshipers and praisers in the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yafaa ujitofautishe na yule ambaye anacheza muziki ambayo tunaita ni gospel kule nje, na wewe ambaye unakanyaga madhabahuni. Sababu ni gani? Umejiuliza ya kwamba yule ambaye anakuchezea muziki ambao unapata katika YouTube na zile apps zingine, na wewe ambaye haujacheza huo muziki unakuja hapa kila Jumapili, tofauti iko wapi? Sababu wale wanacheza huenda kwa ajili ya fedha, wanacheza kwa ajili ya kujulikana, lakini hawaingii madhabahuni pa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The presence of the Lord should start with you before reach the congregation. Bwana Yesu asifiwe. You are the one pouring the water from the altar to the people. And if that water is not holy, then you are not assisting the congregation. Bwana Yesu asifiwe. Kama hayo maji hayajatakasika, hausaidii watumishi wa Mwenyezi Mungu hao ambao wameketi huko. Why am I saying that? Because they depend on praise and worship team. Bwana Yesu asifiwe. Wao wananyonya kila ambacho sisi tumenyonya kutoka kwa Roho Mtakatifu. Si ndio maana nyinyi mnatangulia kuworship, alafu neno linakuja. So we dwell on you first. Bwana Yesu asifiwe. So when you leave the church before the service ends, it means we are not in one. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba kunaleta furaha katika kanisa na katika mioyo ya wale ambao wamekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. You've heard our sister saying here that amekuja kutest. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kutest. So akikuta hiyo test haimwingii, actually hautamuona Sunday. Sibata kwa hapa. Hiyo sifichi sababu nasema ndio asikie. Na nyinyi pia msikie. Bwana Yesu asifiwe. The praise and worship, you are supposed to be here early enough to receive so that mwenye mtugawie. Bwana Yesu asifiwe. Na mnapokuwa hapa early enough, you give our pastor, the head of the altar. He is the one who monitors the altar. Mnampatia kazi rahisi ya kuendeleza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mnampatia kiongozi wa ibada kazi rahisi ya kuendeleza ibada. Jiulize, ulifanya maombi lini? Kutoka vile ambavyo mliachana Jumapili, sikukuwa hapa. Wewe kama kiongozi wa sifa, wewe kama mwimbaji, Mara ya mwisho ulifanya maombi ilikuwa lini? Ulikuwa peke yako? Bwana Yesu asifiwe. I normally tell my people that we do work early to perfect the time of our what? Wale ambao wametuajiri. Bwana Yesu asifiwe. But we forget mwajiri ambaye ametuajiri ni Mwenyezi Mungu. He is the one who gives an opportunity. So when you ignore that, it means kuna kitu kitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. That's why waimbaji wengi unaenda kusikia kwamba sina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Akioa kidogo unasikia tunasumbuana na mke. Bwana Yesu asifiwe. Because it may be something destroying the ways that he or she should be. Zile ambazo njia ambazo Mwenyezi Mungu huenda angekutengenezea, sasa anaanza kuziharibu sababu hazifuati. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji uko hapa kusaidia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji ukishika kipaza sauti, hauko hapa kutuonyesha umaarufu. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa kwa ajili ya kufanya Roho Mtakatifu awe na umaarufu zaidi yako. That's why Boaz Danken kutoka Tanzania anasema kwamba nashuka chini yainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. But the problem with praise and worship team, we do hear a lot of music from other artists and we sing here once, but it doesn't digest in our heart. Haingii, huwa haingia. Bwana Yesu asifiwe. We just sing because mtu ameimba. Kuiga tu mfano. Tukikuja hapa tukiimba, sasa hivi ukitolewa hapa nje uulizwe huu wimbo ambao umeimba, the meaning of that song haupo katika akili wala moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. And we are being told that if you are loving your God, you should love him with all your mind, soul and heart. Bwana Yesu asifiwe. So if you sing the song with your mind and it doesn't go in your heart, then kuna mahali tumebounce. Bwana Yesu asifiwe. I would like us to be very, very realistic when we do worship in the church. Bwana Yesu asifiwe. There is a difference between here and there. Why? Hapa kumeinuliwa, hapo hapajainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia unaona kuna tofauti. So ukikuja hapa inamaanisha aje? Nafaa kuwa mtofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa serikali tunasikia kusema ya kwamba ndio uingie State House lazima ukuwe umevaa nini? Umeitikia kuvaa yellow. Bwana Yesu asifiwe. So what do we expect when we stand here and you are not supposed to be here? Then exit before the Holy Spirit exit you. Bwana Yesu asifiwe. Toka kabla, sababu Roho Mtakatifu akikutoa kuna ghadhabu yake. Don't play with the altar, praise and worship team. Bwana Yesu asifiwe. I'm saying this because I normally sing. Praise God. And I normally assist my fellow Christians where I've come from how to sing. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutoke hapo. I'll get into introduction very quick. I've been hearing what you've been saying, and let me congratulate, by the way, the congregation. Sijaienda church nikakuta msimamizi wa ibada anapata kazi rahisi ya kuketi. Akusema ya kwamba ushuhuda, alafu watu wanaanza kumwagika bila yeye mwenyewe kusema next, next. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali kwingine ukienda unachoka na next. Unafikiria ni kama maybe ni laini watu wanaenda kupata kitu fulani huko wakiambiwa kwamba next. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipigieni makofi. Wacha nirudi kwa praise and worship kidogo. Praise and worship huwa inaudhi kanisa wakati ambapo unakosolewa na mtu ambaye amesimama hapa. Usiaipenda kukosolewa na mtu ambaye amesimama hapa, vile ambavyo nimesikia mmoja wangu akisema hapa. Na usiaipenda kujulikana ya kwamba huwa hauombi ama kuhudhuria mazoezi na hawa watu ambao wamekaa. Usiaitamani kupenda, sababu hakuna mahali utakimbilia. Bwana Yesu asifiwe. When you come here and dance, And dance. Ukitoa kitambaa ukipeperusha, hawa wanakuangalianga lakini wanajiambia anyway, wacha tu waendelee. Because sometimes hawana otherwise. Bwana Yesu asifiwe. But do you know when they say wacha tu waendelee, it's upon you. Because you are joking with the altar. Na wakati baba wa kiroho anakuachilia, anasema wewe endelea tu na njia zako, you will start getting into battles. Hapo ndio unaanza kusikia niko na kahoma, sikuje uimbe. There is no homa somewhere. It's you contradicting yourself. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa anasema kwamba me myself I must be serious so that ndugu yangu anifuate akiona ya kwamba actually this is a praise and worshiper, ataangalia my seriousness first. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiona niko serious atataka kunifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Same as this engineers here, keyboardist. Akiona unacheza kwa madoido, unacheza kwa madoido, anatamani kukufuata. Lakini akifika pale aone ni kama hizo vidole na tabia na vitu zingine hazipelekani na Roho Mtakatifu, anarudi kukaa pale. So, are you bringing the benefit in the church or you are not? Si hamleti? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika kanisa uimbaji unasaidia kwa njia tofauti. Kuna mtu anaweza ingia akiwa mgonjwa, kabla tuhubiri anapona kupitia nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza ingia kanisani, wamekosana na mume na mke, ndoa imesambaratika, lakini akiingia hapa anarudi kwa nyumba akiimba, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Akifika pale, kabla Bwana aanze kugombana juu anakumbuka Bwana ananyamaza, nyimbo zinamnyamazisha because ametoka hapa na kile chakula ambacho mmemlisha anaingia nacho kwake. Bwana Yesu asifiwe. So akiingia nacho kwake kinaanza kufanya kazi immediately. Roho Mtakatifu wa delay anaanza kufanya kazi immediately. Bwana Yesu asifiwe. Okay, I'm saying that so that when you come here, please, my sister and brothers, be serious. Hallelujah. Kwangu huwa sitaki mchezo, naambianga watu kama hutaki kuimba, sitaki kuulizwa maswali na mchungaji, enda tukaa huko, wacha kusumbua watu. Bwana Yesu asifiwe. Because it's the grace. Na sisi ni viungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafika kule. I want to talk, nataka kusema kwa ajili ya kanisa na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako naongea kwa ajili ya kanisa na viongozi.
Naongea kwa ajili ya kanisa na viongozi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi sisemi tu kwa ajili ya hawa ama wale ambao nimekuja nao peke yake. Wewe ni kiongozi mahali popote ambapo unatoka. Bwana Yesu asifiwe. You are a leader in your house. Bwana Yesu asifiwe. And a good leader anafaa tamanike na kila mtu. Even though si wengi wanapenda uongozi wa watu ambao wanastahili. Kuna mtu amepata hiyo point? Kiongozi mzuri anafaa kutamanika na kila mtu, ijapokuwa si kila mtu atatamani kiongozi ambaye anastahili. Viongozi ambao wanastahili mara mingi huwa wanawekwa kando. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kiongozi ambaye anastahili, ukisimama hapa utaona vile ambavyo kanisa linaendelea kugenerate from grace to grace. Bwana Yesu asifiwe. Nimeingia hapa saa 4:30. Kuna kanisa zingine ukienda saa 4:30 unakuta watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. So it means there is a leadership here that deserves. Simpigia viongozi makofi. My reason to come early, I came early so that I can monitor. Bwana Yesu asifiwe. Evangelism tunaambiwa kwamba where you go, monitor. Because you can't teach what you've not seen. Bwana Yesu asifiwe. Or you will teach what you've not seen, but from the Holy Spirit will give you what you'll speak about what the people where you are, how they are doing. Bwana Yesu asifiwe. How to contribute unity in the church. Praise God.
Amen.
Now that's my topic of today.
How to contribute unity in the church. Uliza mwenzako, unaweza tamani kunisalimia vile umenisalimia leo, kesho?
Unaweza kusalimia umesalimia leo.
Bwana Yesu asifiwe. Vile amekusalimia hivyo, kesho atakusalimia hivyo kweli? Praise God.
Amen.
You know, in the Christian fellowship there is a behavior whereby mtu ambaye nimekwaruzana naye leo hata keti pale ambapo tulikaa naye Sunday, ata change kiti akae kule kwingine. Unaona huku by the way, huku ni kama youth ndio wamejaa huku. Bwana Yesu asifiwe. Wana youth tuinue mikono. Wanarika yani, wanarika tuinue mikono. Ama si hao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuwa wewe ni mzee lakini uso bado inanitameta. Bwana Yesu asifiwe. My pastor here, we knew each other. Sijui kama atakumbuka, tukienda matanga ya ndugu yetu alikuwa anaitwa Clinton. Tukienda kule Siaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwaambia that time sikuwa nimeoa, lakini nilikuwa kiongozi wa wanarika kule Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka kama 5 6 zimepita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikisema wanarika na waona, si ati siwaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kutambulika kuna kupatia njia rahisi ya kutoingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu imagine pastor leo akuje asimame hapa, na sio nyinyi mko hapa leo, hamko, wengine wamekuja, alafu aseme mimi ni mchungaji wa mahali hapa, naenda akae chini. You know, kuna watu wa hisia fulani wataanza kuona na huyu mzee vile ametonga suti hivi, he can be a good husband. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akijitambua, kuna mtu atajiambia, oh, X, hapo nimekosa.
Nimekosa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikosa kujitambulisha wewe ni mwanarika, unajua huyu mwenye amekaa na ataanza kuona ni kama
Eh.
unaona umecheka. Bwana Yesu asifiwe. Unity in the church inaletwa na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kushikamana kanisani. Unity ni umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaletwa na nini? I'm very proud because karibu mjaze kanisa. Lakini kujaza kwenu kanisa mko na umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako, vile tumejaza kanisa hivi tuko na umoja?
Tumejaza kanisa kuna moja.
Bwana Yesu asifiwe. Umoja unaanza na nini? Kitu ya kwanza ni upendo.
Amen.
Na hii upendo ndio inazunguka tu. Hii upendo ndio italeta amani kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika kwa amani, upendo huwa inakosa kuleta amani wakati watu wanaanza kukwaruzana kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mara nyingi tumezoea katika kanisa za Kipentekoste huwa tunasema kwamba wamama ndio wanakosana tu kanisani. Ukisikia pere pere unasikia ni fulani na fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maybe huyu aliongelelea mwingine, huyu mwingine akaacha kukuja kanisani, huyu naye mwenye amekuja kanisani sasa hawezi endeleza huduma because anahisi ni kama amekosea, lakini hataki kusema amekosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba upendo ushaondoa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua upendo ndio huo ulete kila kitu, unaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. So ukifika mahali uone ni kama moyo wako hautaki kushirikiana na mwingine, jua kwamba kuna kitu ambacho unalack. Bwana Yesu asifiwe. Because unity should start from the heart. They meet together with love. And then sasa zinaanza sasa kuseparate. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo kuna upendo kunakuwa na utulivu. Kama vile umetulia hivyo, jiambie uko na upendo, lakini hiyo sijui wewe utasema. Maana hata ujiambii. Kwa namna
Now.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tutasoma katika kitabu cha Waefeso mlango ni wa 4. And the keyword there is bond of peace. Naambia mwenzako bond of peace.
God of peace.
Waefeso mlango wa 4 mstari ni wa 2 fika mstari wa 3. Yes. Nilikuwa naona mwinjilisti mwenzangu uko mbio mbio. You can assist me.
Haleluya.
Amen.
Umesema Waefeso 2.
Waefeso 4
Oh, Waefeso 4
mstari wa 2.
3.
Yes.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
Mkichukuliana katika upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haisemi tukiondoa. Praise God. Tukichukuliana. Bwana Yesu asifiwe. So when you enter from there up to where you are sitting, kama huna upendo, unafaa urudi pale yenyewe ujiulize, ni kweli nitashiriki bila upendo? Sababu tunaposhiriki tunachukuliana kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umai mwaga glue mahali, glue. Unajua everyone can know glue what it is. Maybe let me say it in the easiest way. Super glue. Bwana Yesu asifiwe. So unasikia inaitwa super glue. So super glue ukimwaga kwenye hiki kitambaa, ukiachia hata si dakika, sekunde inakauka, na kuitoa hapo si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuitoa hapo si rahisi. And do you know what? Jesus, he is the provider of this love. When he pours the love inside your heart, it should be like a super glue. Lazima ishike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuambia aje, kama Yesu Kristo atakupatia upendo ndani ya moyo wako, na yeye mwenyewe anasema ya kwamba tushikamane kwa upendo, na ukose kupenda mwenzako, do you think who's the provider of your love? Unaweza ukasema nani sasa ameleta huo upendo? Yesu amekumwagia upendo ndani ya moyo wako, na wewe hauwezi ukampenda mwenzako. Ukiulizwa unao upendo wa Yesu Kristo, utajibu namna gani? Utasema uko nao ama utaogopa ama utasema hauna? Utasema uko nao, alafu umeenda wapi sababu hujampenda mwenzako? Shetani ndiye ameweka. Bwana Yesu asifiwe. It should be bond. Tuendelee.
Haya, naendelea. Ni Waefeso 4:2-3. Wacha niendelee kwa sehemu 2 3. Kwa unyenyekevu wote na upole.
Kwa unyenyekevu wote na upole. Twende tu pole pole. Kwa unyenyekevu wote na upole. Unajua kuna wale washiriki wakiingia kanisani upole wanaachanga kwao. Wakifika kanisani wanaingia bila upole na bila unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa mpole ndio hata neno linaweza likakugusa vizuri. Ukiwa na unyenyekevu hata wimbo utakuingia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mpole, actually uso wako unaonyesha, because it's the image of God, it reflects that humbleness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Endelea. Kuanzia 2. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu.
Kwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We have some Christians who cannot, acha niachie kizungu hapo, they can't sustain. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi vumilia. Praise God. Unajua kama huwezi vumilia, mchungaji akisimama hapa akinena na hata hajakuja kwako kuangalia vile unakaa, na in case neno likuhit, you cannot persevere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakaa hapa. Praise God. That's why you will end up seeing watu wanachanganyika kimakanisa. Na ni washiriki tu. Mchungaji hawezi hama, mke wake hawezi hama, mama kanisa hawezi hama, mwinjilisti hahami. Praise God.
Amen.
Unakuta tu ameenda Race Course, unamkuta ameenda Kikuyu, unamkuta Kondonyo, hapo Dagoretti Corner, because hawezi vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kama wewe ni mtu ambaye hawezi vumilia, kitu ya kwanza uvumilivu Ukikutoka, tabia zako ndivyo zinaanza kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvumilivu ukikutoka, tabia zako ndivyo zinaanza kuchipuka. Sasa tunaanza kusema Christine, I hope hakuna Christine hapa. Christine amefanya kitu fulani, sasa hivi tunaanza sasa kuona, oh wako, I'm very sorry. Tuendelee, evangelist.
Waefeso 4:3 tunaendelea.
Nimalizia.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungu cha amani.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kingine tunatafuta, ni kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukuwa unaomba mara ngapi, hata uwe unafunga, majaribu yapo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa unakuta mchungaji wakati huwa anaomba hawezi akakwambia anaomba. Ni kama mama ambaye anaona watoto wanafaa kukula, lakini hawafai kujua mahali chakula kinatoka. Ni kama Mmeru mwenye alisema hawezi elewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba anajifunga kamba kwa tumbo, yeye asikie njaa huko kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huwa anafunga na kuomba. So mchungaji, unajua tuko na mchungaji, so mimi napenda tu kuongea nikihubiri, nikiongea na kila mtu. Ni wachache hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ambaye huwa ufunge na kuomba, unajitahidi. Unajua hata Yesu mwenyewe ndio mwanzilishi wa haya yote, lakini alijitahidi. It wasn't easy kumaliza siku 40, lakini alijitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukijaribu kurefer from our minds, unaweza ukaona ya kwamba Yesu alitoka pale kama hana nguvu, hakuwa amekula, hakuwa amekunywa maji, lakini alifanikiwa kumaliza. Sababu gani? Alijitahidi. Na unajitahidi kwa nini? Hebu malizia huo mstari wa mwisho pale tu ambapo umesoma. Wa mwisho.
Inasema hivi 3 mwisho.
Yes.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungu cha amani.
Kujitahidi kuhifadhi katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu Kristo hangeamini ya kwamba baba yake ndio anafadhili yeye kustahimili kufunga na kuomba, hangemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So pia inafaa ujitahidi ukiamini. Bwana Yesu asifiwe. So hata katika makanisa hakuna mwenye alisema wale wanaingia kanisani ndio watakatifu. Ukiingia kanisani kama umekwazana na mtu, ni ujitahidi, endelea kukuja kanisani. Endelea kukuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kwenda kwa mama kanisa, oh sijui mama nani akaniambia, sijui mama nani akafanya, unasumbua mpaka deacon, mpaka mzee wa kanisa unamsumbua, sijui nini nini, wengine wanapitanga direct mpaka kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wanapeleka vitina, lakini I hope si hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunajitahidi tukishikamana katika hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe. You make effort to bring peace. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme tusome Yohana Mtakatifu. Niko karibu kumaliza. Yohana Mtakatifu mlango ni wa 13 mstari ni wa 34.
Kitabu ni cha Yohana 13 mstari mdogo ni wa 34. Hivyo
Yes.
amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wote watafanya nini? Watatambua nyinyi ni wanafunzi wake mkiwa na huo upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can't be a disciple of Jesus when you don't have love. Sababu we are here to imitate the steps of Jesus Christ as the disciples. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kuangalia njia sahihi ambayo tunafaa tufuate na ni ya Yesu Kristo, tukiwa na huo upendo.
Ndiyo maana hata tukiwa wainjilisti ama wachungaji wakienda kufanya crusade kule nje, wale ambao hawamjui Yesu Kristo wataiga mfano wenu mkiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wetu wanapiganianga vyombo wakiwa kwa crusade. Sijui kama mmaiona. Mimi ndio nitaimba, mimi ndio nitapiga keyboard. Kuna siku nimaienda mahali crusade siku tatu kule Bungoma, nikafukuza wengine kwa keyboard. Ni wachungaji na waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. I'm very sorry to say that up to date because nilikuwa disappointed. Umeenda na watu alafu unaona hao ndio huyu anang'ang'ania, huyu anang'ang'ania. Na imagine you are there to show an example of who you are with Jesus Christ. Unakuwa peke yako ama unakuwa na msaidizi? Ama hauko hapa sasa hivi? Unakuwa peke yako ama unakuwa na msaidizi? Unakuwa peke yako. Pigeni makofi. Kama kwetu tulikuwa wanne, sasa hivi tumebaki watatu. Tunakuwa hata saa zingine sita. Bwana Yesu asifiwe. But huwa nawaambia kitu moja. Discipline and love should coordinate. Praise God.
Amen.
Nidhamu na upendo itafanya kazi na hizi viumbe. Nidhamu na upendo itafanya kazi na huyo mwenye unaonanga anajua kuimba noti ya juu na wewe unajua kuimba noti ya chini. Mwenye unaonanga huyu ni backup tu, haezi solo, na wewe unajua kusolo. Nidhamu na upendo itawaweka hapa madhabahuni. Kuna mwenye akuja hapo unasikia mpaka wengine wanaanza kumwangalia hivi, lakini nidhamu na upendo ndio itafanya huyu mwenye hajui kuimba mkwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We like neglecting some of us because when we see that I am perfect than my sister here, nitaona sasa kila Sunday mimi nafaa kuimba. Na lazima congregation, unajua we do make these people to do hard work. Sababu lazima tuwaambie inua mikono na wanainua. Inama hivi wanainama. Enda upande wanaenda upande. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukirudi sasa kwa bedroom yetu ya waimbaji, unakuta fulani na fulani waongeleshanangi. They don't talk. They don't discuss things together. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ndio maana mkuje mazoezi. Hiyo sitachoka kuuliza. Sababu ninyi tunatarajia kwa parokia, tukienda crusade tunaungana kiparokia, mnatuimbia. Wainjilisti tulikuwa tu pale nyuma sio? Tulikuwa tu pale nyuma tukicheza na wachungaji pole pole, then tunaambia mchungaji wetu mpaka mafuta wa Mungu sasa ingia stage ni yako. Can you deliver what the Holy Spirit has delivered in you? Bwana Yesu asifiwe. So if you can't work on your ways perfectly, the devil will use you perfectly. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautafanya kazi kikamilifu kwa njia zako vile inavyostahili kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, shetani atakutumia ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe alienda kwa Mwenyezi Mungu, shetani mmoja akauliza Mwenyezi Mungu, huyu mtumishi wako Ayubu akona kila kitu, eh? Akona kila kitu, niruhusu tu nifanye vile nafikiria, nione kama ataendelea kukusifu. Bwana Yesu asifiwe. So the devil doesn't have, hana mamlaka, lakini anaweza akakutumia vile ambavyo anafikiria. Ukijiachilia. Maana ukijiachilia utakuwa ushatoka katika mikono mwa Mwenyezi Mungu. So ukitoka mikononi mwa baba yako, ukitoka mikononi mwa baba yako wa kiroho, what do you expect? Si disaster huko nje. You will lack advice, you will lack the spiritual bread, utalack kufundishwa, yani utakuwa tu hivyo. That's why unakuta mtu anakuambia kwamba niko tu, nitakuja kanisani, nitakuja tu. Hiyo siku ikifika ukimpigia simu sasa hashiki. Mkienda kumtembelea kama wainjilisti, wainjilisti wanaona shida. Kwenda kutembelea mtu anamwambia nitakuja tu. Wamama ndio wanapenda kusema hivyo. Nitakuja tu. Ni shetani tu alikuwa amenifunga lakini nitakuja tu. Shetani mgani? Bwana Yesu asifiwe. So ufikirie kwanza wewe mwenyewe.
Maandiko yanafaa yaanzie hapa. Unaona vile yanaingia kwa macho na kwa masikio, yanaingia kwa akili ya kidigest, kwa heart na kwa soul. Nafsi yako, roho yako, moyo wako, akili yako ziko connected na Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Nimezama sana kwa praise and worship, poleni. Ndio napenda kuimba na praise and worship inasaidia kanisa. Fulfilling the great mission. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 28. I'm about to summarize. Mlango wa 28 mstari wa 19. Tutasoma mpaka 20.
Kitabu ni cha Mathayo 28 mstari mdogo ni wa 19. Maandiko imesema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. 20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Amesema fanyeni nini? Ene?
Nendeni.
Nendeni. Kuna mtu ametajwa jina hapo? Kuna cheo kimetajwa jina? Enendeni. Kuna watu tumezoea mpaka mchungaji apange crusade, wainjilisti wapange crusade. Why can't you come to the department na useme naomba tu speaker moja na microphone niende? Bwana Yesu asifiwe. Omba tu hii speaker moja na microphone uende. Maana Roho Mtakatifu yu nawe na yeye ndiye ametumwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So we are here to preach the gospel outside. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu anashika kitu. Tuko hapa kuhubiri injili kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko hapa kuja tu kusikiza neno kila Jumapili, Jumamosi, Ijumaa na hizo fellowship zingine na hatuhubiri injili. Hebu uliza mwenzako, mara ya mwisho ulimwambia yule ambaye hamjui Mwenyezi Mungu nini? Nini ulimwambia? Unajua tunakutana na watu ambao hata hawamjui Mwenyezi Mungu. And the way we interact with the people who doesn't know God, who doesn't know the Holy Spirit, we interact much more than how we can preach the gospel of God to them. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaongea mengi ambayo yako nje ya Roho Mtakatifu sana kuliko vile ambavyo tungeongea yale ambayo ni ya Roho Mtakatifu. So unakuta muda mwingi unamaliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Unamaliza muda mwingi mkiongea mambo ambayo huenda hayatakusaidia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Be preachers of the gospel. Hallelujah. Amen. I'm about to summarize. With the understanding that God provides the ultimate of growth. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mwenyezi Mungu, saidiane kutulia tafadhali. Amen. Ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio anakusaidia kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tutasomewa kitabu cha mwisho, sitapita hapo. Waefeso 4 mstari wa 11. Tukimalizia tutamwalika mchungaji. Waefeso mstari wa 4.
Waefeso 4:11.
Yes.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine walimu. 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu arudie pale penye amemalizia. Hata kazi ya huduma ifanye nini?
Kamilike.
Sema mwenyewe, anza. Hata
Hata kazi ya Mungu ikamilike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa itakamilika aje ukitegemea mtu mmoja? Tumeambiwa kuna mitume, Kuna wainjilisti, kuna waalimu, kuna manabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kanisa za kiroho tuko na shida. Unajua mbona tuko na shida? Tuko na shida sababu wengi hatuko hapa kuhubiri, tuko hapa kung'ang'ania vyeo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ya kwamba nisipoenda katika mkutano wa mama niambiwe nisalimie mkutano, natoka huko kama hiyo kitambaa nimeweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nikienda kwa mkutano wa wanarika nisipoambiwa na president wetu nisimame tu ni wave, hiyo ingine sitaenda, kwa hiyo rally sasa sitaenda, kwa hiyo conference sitaenda mwezi wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mnayaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And there is no way you can serve as an example and yourself you are not an example. Kuna mahali nilienda nikakuta ya kwamba yule ambaye anaimba na kufunza, actually when you reflect that picture it doesn't bring. So tunasema haileti, it doesn't bring. Bwana Yesu asifiwe. Because you should be an example of a prophet. You should be an example of a teacher. Unajua nimehubiri hivi sababu mimi huwa sihubiri, huwa nafunza. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Unajua wale wahubiri sasa hivi wangekuwa wanatumia kitambaa wanatoa jasho, lakini sasa mafuta yangu hayajafikia pale. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ukuwe mfano kuanzia kwa kuvaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea nikijua mkubwa wa wanarika kwa hapa. You can't be a youth na umeambiwa na mwalimu ya kwamba leo wewe utasimamia ibada ama wewe utafunza, alafu sasa unakuja umevaa ile ya nataka leo niwashtue. Watajua mimi sasa ndio nawezana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa nako katabia. Praise God. Yes. Sijui kama huwa tunakumbuka tulifunzwa kwa youth ya kwamba miili zetu ni hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata trouser yenye unavaa isiku imekutaiti mpaka hata uweze ruka ukicheza. Vaa trouser nzuri. Serve as an example. Wewe ni kiungo ambacho kimekubalika na Roho Mtakatifu. Wacha ukubalike pia na wale ambao unaenda kuwahudumia. Kuna wanaume wakicheza hata trouser peke yake, wakiambiwa haya, tupa mguu vile nimeona, huwa anamuita tall boy, ameenda huyo magogos. Huwa anamuita tall boy, tupa mguu. Haizi tupa mguu sababu trouser imembana kabisa, haizi akaruka. Wanadada wanaenda wanachagua zile dresses zenye wakidance, hawezi enda huku na huku, wanaenda lakini sasa wanaangalia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukichagua mtu akuja hapa mwanarika leo aongoze main service, anaongoza akiona mama yangu ako hapa hata anaelekea kukua shosh. Lakini sasa vile umevaa hadi unaongoza ni wakati wa waimbaji mpaka unatamani hii nini kuwe kubwa ujifiche hapo. Lakini unakuta ni kadogo, sasa huwezi jificha. So unaona, asanteni sana kuleta hii ndogo. Sababu mtu akisimama hapa anaonekana kutoka chini mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Wear the way that can make someone be happy, not the way that can make someone be tempted. Sababu wewe ni kiungo, usiwe kiungo ambacho kinadhuru viungo vingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee mfano. Wale ambao wanafanya agriculture or whatever in science, I don't know, ya kwamba kuna hizi miti fulani za matunda, unakuta avocado ni hii, lakini wanakata mti fulani, wanakuja wanaunganisha hiyo branch, inaleta avocado nyingine tamu zaidi kuliko ile. Maiona? Sasa acha nikuulize, mimi ni kiungo, nimekuja Dagoretti Corner, alafu naungana na nyinyi na ninaleta bitterness kuliko ule utamu mlikuwa nao. Nakuja kuharibu ladha kabisa. Mimi ni kiungo tena, mtastahili kukua na mimi ama na mimi nitastahili kukua hapo? Bwana Yesu asifiwe. Be someone that can serve, and when you serve, you should serve as an example. Kuwa kiungo ambacho kitatamanika kukua katikati ya viungo vingine kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi wakati ambapo tunaingia kanisani tunasahau hatuko katika nyumba zetu, so tunakuja tu, tumekuja because tumekuja kuungana. Unajua kuna huko kwetu huwa naambianga watu kama umezoea kukuja tu Sunday kanisani, kuna kwanga na shida.
Unakutanga wale wenye wanakuja Wednesday. I don't know about here if you have some fellowships in the middle of the week. Ya kwamba unakuta yule ambaye anakuja tu kanisani tu Jumapili peke yake, Jumapili peke yake, he or she looks different from others. Hata kwa maombi ni yule ataanza kusita sita, sababu the Holy Spirit anamfikia kama amesha delay. Hayuko pamoja na wenzake, wenzake walishaanza hatua nyingine mbele, yeye ndiye anaanza hapa kustep. Wale wengine wako huko. Same same with the praise and worship team. Ukimpatia microphone, ule mwingine ashamaliza kusolo, inafaa kuwa amebaki sasa, anatoa kwa microphone akigonga meno papo because of non-preparedness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni kiungo, be prepared. Hata wahubiri huwa wanajiprepare. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa prepare wakati ambapo unapaswa kufanya kile ambacho unastahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Naona namalizia pale, na ninapomaliza nitasema ya kwamba katika Kikuyu tunapenda kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja hapa, mchungaji wangu anajua niko hapa, ndio maana nimekaribishwa na mchungaji. Asingejua asingekuja. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuambia haje viongozi mlio hapa na viungo vingine, mkitoka hapa baba yenu wa kiroho ajue mmeenda kanisani zingine. Wacha tu kutoka. Ukirudi anaanza kujiuliza, huyu si mgeni hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio uitwe wewe ni wa hapa. You must be a daughter or a son too. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe viungo ambavyo viko na nidhamu kwa kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Hapana tukutane tu mahali kwingine hata kuanzia. Unajua ukikuja kwangu kama Kikuyu, mimi najua jinsi viongozi tumezoeshwa kukaa mbele. Sasa ukikaa mbele kwa kiti kizuri hutaona uko nyuma kila siku. Sasa hebu imagine leo umeona mgeni amesimama hapa, alafu tukisalimiana unakuta hayuko, kesho Jumapili nakuja hayuko. Akikuja next unajua tena utaanza tena kutafuta. So akikuja tena ni mgeni. Alafu kuna wale wanazoanza tabia mbaya. Pastor alinipita tu, mhubiri evangelist alinipita tu hakunisalimia. Na ndio kujaji kanisani kila siku. Ndio akuone sasa mtajuana aje. Sasa ni nyinyi ni vile zile viungo ambazo nyingine iko huko ni kama kukiisha katanishwa mguu, wale wanapenda mguu wachukue, wale wanapenda shingo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mchungaji kuja umalizie. Mbarikiwe sana.